Wenyewe hawa Mamelodi bila watu wetu hawa hali ingekuwa ngumu hapa. Watu wamekuja hawa wamepambana magetini, watu wameandika maneno mengi, lakini hawa na Yanga ni mashujaa. Wameingia, wamepambana, wamekuja kuisupport timu yao. Dakika 90 tumeondoka hapa kwa heshima. Jana watu walikusanyana hapa, mechi ilivyoisha wameanza kuwa motivation speaker. Wanaanza kupeana ushauri. Hawa mashujaa wamekuja leo, wamesukuma timu yetu na heshima ya Yanga imepatikana hapa. Mamelodi mlikuwa mnaisema, mmeiona leo. Mlikuwa mnaichambua sio timu gani, mmeiona hapo leo? Mmeiona?
Tumeiona.
Jibuni, mmeiona hapo?
Tumeiona wametoa sare.
Shalulile, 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 sio kapoteana hapo.
Ametolewa leo mbele ya Ibrahim Bacca.
Eh?
Shalulile katoka mbele ya
Modiba sijui nani, mama tutatisha majina kibao. Kisa tu mtu mzungu mnakutisha watu. Haya, huyo mchile wenu akutana na mtu kutoka Morogoro leo. Umeona ngoma ile? Kama si ana Yanga bwana.
Ile kauli yako semaji imetimia kusema kwamba wachezaji saba wa Yanga wanaoweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa performance ya leo.
Sema wewe. Kama tuna watu ambao wamecheza leo, kwa mfano Jonas Gerard Mkude hana match fitness. Wewe mara mwisho umeona akacheza lini? Hana match fitness, lakini kaweza kumechi na hawa wanacheza kila siku na hao wenyewe mnawaita wakubwa. Unamweka wapi Mkude? Jibu shekhe.
Level kubwa.
Sasa hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawakuza shekhe, na sisi tunaenda kuwanyamazishia kule kule. Kwa hiyo tutarudi hapa tuambie mtu wenu tushamuua hapo.
Ni sisi ama wachambuzi?
Nyie wote mlikuwa huyu mtu mnamkuza mno. Yaani mnaona kama anakuja Spain hapa kumbe Mamelodi. Si kapoteana hapa leo. Tunaona Shauri anatoka muda wa kutoka namuona ndio Shauri ile kumbe ndio huyu. Tutaona Ibrahim Bacca pale.
Kumbe kumwona dakika zote Shalulile.
Mimi una muda anatoka natangaza mtangazaji. Shauri ile ndio kando huyu kumbe. Naona mtu kachomekea muda wote tukajua ni Max kumbe Shauri ile. Kama mchezo nini? Poteana hapa. Hawa watu mwakuza sana. Sisi Yanga hatuna unyonge huo shekhe. Hatuna unyonge kutishiwa timu Afrika hii. Sio timu gani hakuna. Huyu alioshinda jana si unaona hapa? Tulitua pacha hapa. Huyo Mwarabu wenu sio ambaye anasifiwa sifiwa, si tulitoa pacha hapa. Hapa. Tutoa pacha hapa. Sisi hatuna unyonge huo shehe kwenye mpira wa Afrika. Huu ujumbe uendee wote. Mnapokuwa mnaielezea Yanga, elezeni Yanga kwa adabu. Yanga sio timu nyonge tena barani Afrika kwamba itishiwe tishiwe. Sisi yoyote tunaruka naye hapa kwa Mkapa akija. Yoyote yule.
Yoyote yani.
Yoyote yule shekhe. Na huyu tukimtoa hawa wanaokuja mbele pia wajiandae.
Nani sasa mwingine?
Si kuna Asek sio na Mwarabu gani sio. Maka sisi kizingiti ni hiki tu shekhe. Tukishatafuna mfupa huu. Ah, finali hiyo kaka.
Yupo Mkonge National Ahli.
Ana pande zake za kutamba. Tana makolo hapa anaweza akashinda. Sio Yanga shekhe.
Na mikakati ya kwenda South Africa.
Mikakati hatuwezi kukwambia hapa. Mikakati ya Yanga mechi marudiano inabakia kuwa wana Yanga na nyinyi mtaenda kuiona kwa Madiba. Nyinyi tulieni.
Wanasema msemaji msirudie bure. Wanasema msirudie bure bure, leo imekuwa kidogo ina tafrani kwenye mitandao ya kijamii huko.
Watu mnaandika vitu vingi sana vya ovyo. Mimi niwaambie ukweli. Sisi tulifanya mechi ya Medeama bure hapa. Mnakumbuka?
Yes.
Tulifanya mechi ya Medeama bure. Mliandika nini nyie? Ah, amefanya bure na watu hamna. Hamjaandika hivyo nyie. Kwa nini mechi ile hamkuandika? Msifanye bure tena Yanga.
Leo mwitikio ulikuwa mkubwa msemaji.
Shekhe, kila jambo ndio nakwambia, kila jambo lina pande ya faida yake na kila jambo lina pande ya hasara yake.
Hamasa zako zimelipa.
Umeelewa bwana? Sisi tumefanya bure kwa sababu tulikuwa tunahitaji nguvu ya mashujaa wetu hawakuja kuisupport timu. Hawa Mamelodi ni timu ambayo inafanya vizuri sasa barani Afrika. Lazima tuje Yanga wote, hamna mtu kumtegea mwenzie. Tumekuja wote, watu wameshangilia. Changamoto za kuingia magetini huku shekhe zinatokea kwenye mechi za ligi. Ni vitu vya kawaida hivyo, ni vitu vya sisi kukaa na watu wa usalama kuiboresha. Wala sio jambo la ajabu, jambo jipya kutokea duniani. Ila kwa sababu sasa mshaona huyu mtu wenu mliokuwa mnamkuza hajashinda, mnahamisha goli sasa. Mnaanza kujadili bure. Jadilini Mamelodi mliokuwa mnamsifia, mchambueni sasa. Kudada deki.
Waondoke kwenye bure.
Sasa hivi mmehamisha goli sasa. Kwa hiyo mada tena sio Mamelodi tamfunga Yanga, mada Yanga wasiingize bure. Tutaingia bure sana tu. Kwambie kwa taarifa yako.
Kwa hata nusu finali pia bure.
Bure tutaingia tu sikiamua. Wanatupangia bwana.
Unawaambia nini
Peke tu.
Mwalimu unamlalamikia refa, lakini VAR ilikuwepo, matukio sio tata sana, ndio maana VAR haijaamua, maana yake refa akachezesha kwenye mstari
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. VAR haijatumika leo hata kwa sekunde. Si unaelewa? Wachezaji wanalazimisha twende kule, hataki. Si unanielewa? Yaani refa angekuwa ni mstaarabu, wachezaji walalamika, wangempigia mwenzake kule, bwana, mbona kuna malalamiko, wewe mnaomba nikujilizi. Refa hataki, maskini ya Mungu kabisa. Wachezaji wa Yanga wachezea ulafu hatarishi, refa anaacha tu kabisa. Si unanielewa? Kwa refa changamoto yake ni hiyo, lakini tunasema dakika 90 bado. Yaani mbungi bado. Yaani ile Mamelodi biashara yake inaisha Pretoria, ndio inaenda kufika mwisho.
kwake.
Kwake kama kwao.
Kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani wale wamejuta kwa sababu mzuri, ndugu yangu. Sare ya 0-0 ni hatari sana. Bora sasa ingekuwa 1-1, wangeenda kwao wangepaki basi, wangepata sare ya bila bila wangefu. Sisi tunatia chuma kimoja ta.
Wanaanza kwanza, wanaanza kutafuta kusawazisha. Wakisawazisha sisi tunaenda.
Nitakuwa nimekula hela milioni ya Kisugu.
Kisugu amesemaje sasa? Sijamsikia.
Yanga kina nusu finali mimi napata milioni. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nachukua milioni.
Kwanza alikuwa anaumwa, mlimwombea?
Anaumwa nini?
Kisugu si, alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisasa.
Pengine tumeona mastreka wenu wamekosa uhatari mbele ya lango. Clement Mzize clear chance, Ronwen Williams amesave. Namna ambavyo mastreka wako unao na namna ambavyo wanacheza, kuna kutoboa kweli mwalimu?
Kwanza hapo umesema Williams, ndio? Kwa umempa sifa Williams kwa kusevu Clement Mzize. Ndio ule mjadala ambao nilikuwa nasema mzuri kati ya Clement Mzize na Peter Shalulile. Peter Shalulile kapiga shoot on target hata moja.
Hajapiga.
Unaniambiaje Peter Shalulile ni bora kuliko Clement Mzize? Clement Mzize ametengeneza nafasi tatu, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha mwisho pale alikuwa anamaliza mechi. Au uongo kweli? Kwa striker kama hiyo Clement Mzize utafundisha na Peter Shalulile? Alikuwa anarukaruka tu pale uwanjani. Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu mwalimu.
So kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti on target hata hii. Unaniambia ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka, aya Peter Shalulile anamtaka nani? Nakuuliza, Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo blaza?
Mimi sijui.
Uongo? Ah, wewe mwandishi uongo? Aya Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muone yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji hao wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyie mpira nyie.
Kwa sioni.
Tatizo nyie mnaondokaga mapema, mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hamnye mjaona nyie. Sikiliza.
Yange mwana Pacome sangemshika miguu.
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari ya kukutana naye Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndo atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani. Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema wote mliokuwa kwenye mashindano haya.
Wakina nani? Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri. Hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hao wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Sio unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia. Sio unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa hapo. Jana kwa fungulia mbwa lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
So
Nikuonyeshe.
sikiza brother. Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zee naye Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa hapa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho. Hamjatangaza.